Sura ya 16 mstari wa kwanza hadi 12. Yaani naomba niruke. Naomba niruke kwa sababu ya muda.
16.
Nadhani nitaenda kulichapa ili somo alafu nitampa mchungaji.
16 hadi ngapi?
Atakuja kuwafundisha kwa uzuri. Kuna kipengele naomba niruke, nikifundisha cha mwisho kwa sababu ya muda, dakika zangu zimeisha.
16 moja.
Naomba andika hiki. Kumbeba mbeba maono. Kumbeba mbeba maono.
16 moja.
Moja hadi mbili hadi
Kumbeba mbeba maono. Naomba nitaishia kipengele kwa sababu ya muda. Kumbeba mbeba maono. Andika na andiko lake kabisa, kumbeba mbeba maono. Na hapo nitaandika, nitasema andiko moja tu. Kutoka sura ya 17. Kutoka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 14. Naomba mchungaji usimame mara moja. Kumbeba mbeba maono. Njoo baba. Kuna maneno huwa wanatutukana wachungaji. Na watu tunafundishwa hata kanisani huko. Wanasema mchungaji, unapofanya kazi ya Mungu utafute na kazi zingine. Yaani kazi ya Mungu imedharaulika, imeonekana sio kazi. Lakini mimi ni askofu. Mnavyoona hapa mjini sina bata, sina kuku, sina duka, sina genge, sina shamba, sina kitu. Yaani hapa ndio niko kazini. Lakini nyumba niliyokaa ndio nimekodi pia. Nalipa 100,000 kwa mwezi. Maana miezi mitatu 300,000. Naweka umeme mimi 25,000. Nasomesha watoto sekondari na shule ya msingi. Nina baba mama sina, na wadogo zangu 6. Nina baba mkwe ni mkulima na mama mkwe ni mkulima. Nina mashemeji wote wadogo wote, yaani mimi kwangu na mke wangu mimi ndiye mkubwa. Yaani wote mimi nikikohoa wanaitika. Lakini huyu mchungaji niulize, sema katibu hayupo. Mna kawaida kumtegemeza mwisho wa mwezi? Elisha.
Tulipanga, mimi ningeongelea sana na kuhusu mchungaji ambaye alipokea. Sasa nilipokea huko mchungaji wa fedha, kwa baadhi ya anapokea
Sasa iko hivi, hebu sogea. Kaa. Katibu ndio maana bora angekuwa sauti katibu angekuwepo ndio angempa maelekezo. Si mtu mimi hapa. Huyu anaposhiba yeye ndio anabarikiwa. Kamuulize mjane wa Sarepta. Kamuulize Ibrahimu, wale watu watatu mimi msiwajui, wale watu watatu wakati wanaenda Sodoma. Ibrahimu alipoambia subirini hapa, mnawe miguu mle. Ndipo akatokea Isaka. Yule alipokuwa akapita mtumishi, waliomtengenezea chumba, wakakataa na kinara na nini na kitanda. Iko hivyo. Muulize Gideoni alitokaje umaskini? Kasome vizuri pale. Wote walivyoishi waliishi watumishi wa Mungu. Lazima hata kama mimi pale kwangu kuna hela ya umeme, kuna hela ya kodi ya kupanga, kuna kumtegemeza mchungaji, kuna zaka, kuna malimbuko, kuna kununua spika, kuna sadaka hapa 8. Ngapi? Sasa maana yake sio kila siku. Unaweza mkasema kila mwisho wa mwezi si kuna idara huko, idara ya vijana na idara ya wanawake, kwa mnazishikanisha kila Jumapili ya mwisho. Sio kwamba mwanze kwa ukubwa, mnaanza kwa udogo. Yaani ianze kukaa wapi damuni, kwamba idara ya vijana mnaweza mkanunua kiroba cha unga, labda mkanunulia cha 7,000, ambacho kitawashinda. Idara ya wanawake tumenunua labda mchele au kidumu cha mafuta labda cha 10,000. Tunaanza. Ikikubali hiyo gia, huko kwa mbele gia itachanganyaga yenyewe. Mimi kwangu walianza na omo. Yaani mwezi mitatu namtegemeza mchungaji, mimi namshika na ile omo ya 200 sijui 200 300 na ile pakiti. Hey, sasa mimi nimekaa pale najua ati nimeshazoea kwa makanisa na naona kila mmoja. Hapo huyu aliyeleta Mungu ambariki. Nilijaza mfuko. Yaani nifika nyumbani nikakamua kwa mwezi mmoja niko bize kwenye bata ninywe supu ya omo. Mwezi uliofuata wakaja na omo na pakiti zikapatikana pakiti tatu za chumvi. Kwa maana yake omo ni koroga, niweke chumvi, shamba karuji. Kavumilia. Wakaenda mwezi uliofuata.
Wakaja na omo, wengine wakaja chumvi, wengine wakaja na ule mche wa jamaa. Baadaye wakasema hamna. Mmoja sijui akamfyatukia, sijui aliguswa na nani huko. Mungu akanikumbuka, sijui alikuwa ananisikia ninavyoongea huko moyoni. Akasema hivi, nyinyi baba anakula omo. Wakabadilisha. Sasa ni fedha. Sasa kila idara itengeneze baba peke yake. Kila idara chagua wimbo wake ya watoto. Wakifika mwisho wa mwezi ile Jumapili watu wameshajipanga. Idara ya wanawake, mama na baba atakuja mbele mwenyekiti wao. Sasa na bahasha hiyo nini? Na uandike juu shilingi ngapi. Na hatua mchungaji atuambie ni shilingi ngapi. Sasa si aibu. Watoto wa na watoto nao wanapigana. Kuja kukuta hapa kuna kalamu. Sasa nikija mimi nikizikamata hivi tukianza yale maombi yake, maombi ya 100,000 najua. Kuna maombi ya 200 ya omo, alafu kuna maombi ya chumvi, alafu kuna maombi ya 100,000. Nafanana.
Hapana.
Ninapiga ombi hilo na watu wanabarikiwa. Maana yake kutoa ni moyo. Biblia inasema asubuhi panda mbegu, jioni usizuie mkono wako. Hatuwezi kumaliza matatizo yetu kila siku. Matatizo mpaka tunaingia kaburini hatumalizi changamoto. Lakini muhakikishe muanze mazoezi ya kumtunza nani? Huyu baba. Tunatamani aache kazi. Nimesimamia kwa mchungaji Baliza. Mchungaji Baliza alikuwa anafanya kazi ya ulinzi. Yaani asubuhi yuko kwenye huduma, usiku yuko lindo. Anakutana saa ngapi na mchungaji waongea wapange mipango ya nyumbani? Sababu baba akitoka yule ni mwinjilisti wa nyumba kwanza. Akitoka kazini ni mtaa. Akitoka pale anapita kanisani analala kidogo. Akimaliza anapandisha lindo. Tumeenda mwaka huu mwezi wa kwanza pia ameacha kwa sababu kanisa limeshafaulu kufanya, lakini tunaanza kidogo kidogo. Sema mnajipanga, mtajipanga. Mtaenda Upanga, mtaenda Kigogo, mtaenda Mburahati, mtaenda Madafu. Mtoke Upanga wala shoka nje, yani muamue tu kujifyatua tu. Na jinsi mnajua mnajifyatua gani hubiri mtaani pale, yani linalokuja ndio hilo. Mtengeneze huyu baba. Hata kama tuko watatu itawezekana. Unaweza mkaanza tu wawili, wewe na mimi. Si mbona mimi nimenitunza? Kwani nimepungukiwa nini? Unafikiria mjafanya baraka huyu? Kaniwekea mpaka vingine vimenishinda pale. Vile pale vimebaki nimeweka kwenye mkoba, nitakuja kwenye daladala huko mbele ya safari. Lakini nikiondoka nitakumbuka kwamba nilienda semina na mtu kanipigia mtindi, na mtu kanipigia chipsi, na mtu vile vile ninavyopenda. Kwa hiyo nikifika pale kwa Jehova, yule niliyemkuta kwa Pastor Paul Lukala anaitwa Emmanuel, Biblia inasema ni kiungo kati ya Mungu na wanadamu. Biblia inasema uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, maana yake na roho ya utawala, akatawale fedha, akapate fedha, akapate viwanja, akapate magari, akafanikiwe, atoke kwenye umaskini, kwa sababu kama Gideoni alivyoweka nyama na supu juu ya mwamba, malaika akanyosha fimbo, umaskini usiku ukaingia. Gideoni akaambiwa na Mungu, kamtoe ng'ombe baba yako wa miaka 7 ukaiangusha madhabahu, umaskini ukaondoka. Jehova, Itaongea. Baba niongee ni maombi, itaongea. Sasa hujafanya. Alafu nataka ubarikiwe, utabaki mwinjilisti hivi hivi. Hivi hivi. Atabaki mwalimu hivi hivi. Utabaki mimi mwinjilisti. Haya, mwinjilisti buku hana. Mimi mwinjilisti. Kununua suti ya 100,000 inamshinda. Sio kwamba natukana, nasema hivi, ukiamua Mungu anaweza kubadilika. Mimi mwenyewe nilianzia uinjilisti Elisha. Nilikuwa nikimwona mtu amevaa suti kama hivi, naweka mkono hivi. Kuna watu wana neema zao. Mimi huyu na mchungaji wangu. Ndio hapo niko mchungaji. Nilikuwa napiga bwana, utakuja nyumbani kwangu nikuonyeshe, nitunze. Nilikuwa na buti unafunga zipu hapa. Buti hilo baba, kama hiyo ndo sister. Liko linalizidi ukubwa, yaani vidole havifiki mwisho. Liko pale baba, upo siku moja uje nyumbani kwangu uone. Buti kubwa. Lakini imefikia hatua mimi suti sasa ninavalishwa na washirika. Kuna mmoja akaenda kunipima, alianza Pastor Daudi wakanipima. Niliomba na huku nalia kanisani, nalia. Vile nilivyolia tu Mungu akafungulia meno. Maana yake amvalishi. Yesu alisema nalikuja uchi, hamkunivisha. Nalikuja na njaa, hamkunilisha. Nalikuja na kiu, hamkuninywesha. Wakasema Bwana, tukufanyia lini hayo? Akasema mliwafanyia haya wadogo, mmenifanyia mimi. Kwa sio la kujipanga hilo, mnaweza mkaamua kila mwisho wa mwezi, kila Jumapili nakusanya hela kidogo kidogo ya wote. Kwa ni 50,000, tunakusanya shilingi ngapi? 500,000. Tunaiweza wote, huyu anaingia na buku, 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 chukua 15, 15. Tunaitunza. Tuna tatu, tuna tatu kwa mwezi 60. 60 mara 3 laki na ngapi? Na 20. Na laki na 20, 60 mara 3. 60, 60, laki na 80. Ukitoa laki na nusu mna akiba shilingi ngapi?
Kiporo kama katikati huko mbele pamepungua pungua, Jumapili hazilingani, ile inakuwa inafidia. Kila mwisho wa mwezi tumtegemeze mchungaji. Huyu baba akifurahi, hata kama mmeanza na kiroba cha unga, mnaweza kusema mwisho wa mwezi wa 8 tuanze na kiroba cha unga. Ima anaongoza msafara. Kifika kiroba cha unga cha kilo kile cha 30,000 au cha 7,000, unafika Jumapili kumtegemeza huyo na wimbo mzuri baba nitaanguka pale. Mwezi unaofuata utashangaa na suruali itaongezeka. Mwezi unaofuata na nguo itaongezeka. Utakuta mnabarikiwa kwa viwango vikubwa sana. Sipigi debe, mimi ninachotafuta ni baraka. Sitafuti kitu kingine kwenu. Hivi ninavyoongea viko kwangu nafanya, na nisiwapo ushuhuda Jumapili naenda kupeleka kwa mzee, nafikiri naenda kupeleka 20,000. Nimeshajipanga, nimejikusanya kwamba nikishaiweka kwenye bahasha, hata mzee akisema nafungua na mwaga hivi, aanze kuomba pale, nikitoka nikikija hapa mwenye pepo akipanda hapa, wote hao vile vidada vyote vitaingia huko ndani vyote. Haleluya. Tunataka watu wabarikiwe, tunazunguka watu wanahitaji mnatangatanga makanisani, sio kuna kitu mnatafuta, kuna chakula unakitafuta, ukikipata ukashiba utatulia. Lakini unaenda kwa msaba, tulia uone. Ukija yule dada pale ana vitu anataka, ukija yule dada hapa kuna vitu anataka kwa Mungu, ukija ima kuna vitu, hata wewe mwenyewe uinjilisti wako unataka faida. Kwa Mungu, fanya utaratibu kila mwisho wa mwezi, sio tufanye utaratibu, yani fanye maamuzi magumu kama Magufuli. Yaani hata kama unataka kuoa ukisema unajiandaa uoi. Yaani unafanya maamuzi magumu, unasema mwezi huu liwalo na mbele kwa mbele, na suti na suruali na kanzu na kibaragashia, tutajua mbele ya safari. Huko huko na Bwana. Wakoma wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda kwa wazee tutakufa. Tunawafuata jeshi la Washami. Walipoanza kutembea ndio Mungu akaongeza kishindo. Mungu anasubiri uchukue hatua. Haya, kakae baba. Mungu afanye kama hajachukua hatua, amekaa.
Bwana ataleta.
Namngojea Bwana, ngojee sana. Wakoma walipofanya tu pa, ndio Mungu akasema kumbe mnanitaka. Mungu akaongeza hatua. Majeshi ya Washami yakakimbia. Mungu anataka uchukue hatua kwamba tunaamua kumtegemeza mchungaji, tuchukue hatua. Tunaamua kujenga, tuchukue hatua. Tunaamua kutoa zaka, chukua hatua. Utaziona baraka za Mungu. Naomba kwa leo niishie.